Mimi ni mtoto wa hapa kweli kweli. Siku moja wakati bado niko hospitali huko Ulaya, nikaona mtu mmoja amevaa zile nguo zao, si mnazifahamu? Anasema huyu Lissu, huyu mtu mbaya kabisa, huyu asiyejua shida yoyote, hajui kilimo ni kigumu namna gani. Sasa kama ni kulima, nimelima hapa kwetu. Kama ni kuchunga ng'ombe, nimechunga ng'ombe. Hili boma hili lilikuwa na ng'ombe wengi kuliko boma lingine la kijiji hiki. Kwa hiyo nimechunga ng'ombe na njaa. Na kibonge na ya na pili. Sasa nyie msiojua hiki Kiingereza cha kwetu mtatumia radhi tu. Yendaliwa na pili. Sasa huyo anayefikiria kwamba mimi sijui shida za nchi hii, sijui kazi za nchi hii, anahitaji kuja hapa ajue udongo ulionitengeneza mie, ajue watu walionizaa mie, ajue watu walionilea mie. Akishajua hayo basi na akazungumza anayotaka kuyazungumza. Karibuni nyumbani kwetu wale wote ambao hii ni mara yenu ya kwanza kufika hapa. Sasa kuna mambo mengine ni magumu kidogo na, lakini kwa sababu nimekuja itabidi niyaseme. Ile siku walionipiga risasi wamenifuata kutoka bungeni. Kuna baadhi yenu hapa mnafahamu ile nyumba niliyokuwa naishi Dodoma. Inalindwa usiku na mchana, muda wote, ina walinzi wenye silaha getini na unapoingilia kwenye mlango wa kuingia kwenye hilo jengo, mchana na usiku. Siku ile hakukuwa na mlinzi hata mmoja, wote waliondolewa ili wauaji wanifuate nyumbani waniulie kwenye makazi niliyopewa, kwa sababu nilikuwa mmoja wa viongozi wa bunge. Niuawe katika makazi ya serikali, ili mwingine yeyote anayefikiria kwamba kusema sema ni rahisi apate hilo funzo. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Baadaye nilipokuwa hospitali Kenya, na wengi mlikuja Nairobi kuniangalia, kuna mtu akaja akaniambia, sitamtaja jina, lakini kuna mtu alikuja akaniambia, unajua mheshimiwa, ilikuwaje? Yule bwana mkubwa wa bunge aliambiwa hivi, akifa hakikisheni, kwa sababu ukifa ukiwa mbunge huwa kuna sherehe pale bungeni, wanafanya sherehe, lile jeneza linafunikwa na bendera ya taifa na nini, kunakuwa na kashughuli. Kama sio Dodoma ni Karimjee, Dar es Salaam. Sinafahamu. Umekufa mbunge au bwana mkubwa fulani, jeneza linapambwa kwa bendera ya taifa, halafu unaagwa, inatangazwa mubashara kwenye televisheni na vitu kama hivyo. Sasa huyo bwana aliyeniletea habari hizi anasema hivi, spika wa bunge Ndugai aliambiwa hivi, akifa hakikisheni hakuna shughuli yoyote bungeni, Na hiyo maiti hailetwi Dar es Salaam. Hakikisheni akifa ndani ya masaa 3 awe amezikwa kijijini kwake. Awe amezikwa kijijini kwake, ili watu watakaposhtuka.